Mimi naitwa Yasini Mboka, mkazi wa hapa Itengelo. Kero yangu mimi ni ya binafsi. Nashukuru sana mkuu wa mkoa kuja kuonana sisi hapa. Mimi baba yetu alishafariki toka mwaka 2005. Aliacha vitu vitatu. Aliacha baba marehemu vitu vitatu, Waziri Mboka. Aliacha nyumba, aliacha ng'ombe, aliacha mashamba. Na ndani ya uhai yake baba tulikuwa watu 8 tuliorithi. Lakini mpaka sasa tukabaki watu 4. Ikaonekana ndani ya watu 4 ndugu zangu sasa ambao ndani ya watu 4 tuliobaki wenzetu wote wameshafariki. Wakayauza yale mashamba. Yakauza yale mashamba.
Hebu subiri kwanza.
Naam.
Unaitwa mzee nani?
Yasini.
Hebu sema majina yako.
Naitwa Yasini Waziri Mboka.
Yasini Waziri Mkuu Mboka.
Waziri Mboka. Waziri Mboka. Baba alikuwa anaitwa Yasini, alikuwa anaitwa Waziri Mboka.
Ah, kwa ni waziri.
Mimi naitwa Yasini.
Maki misikia Yasini Waziri Mkuu Mboka.
Mimi naitwa Yasini.
Tuliza boli Yasini.
Naam.
Yasini Waziri Mboka.
Mboka, naam.
Baba aliacha vitu vitatu. Aliacha mashamba, aliacha ng'ombe na nini?
Na nyumba.
Na nyumba. Twende kazi.
Sasa baada ya hapo wenzangu ilipofikia safari hii wameuza.
Nyie mmezaliwa watoto nane?
Tuzao watoto 8.
Ndio.
Na mpaka sasa wameshafariki wenzetu 4, tukabaki 4.
Wanne. Na wamefariki wameacha watoto wao pia.
Mimi wameacha watoto wao pia.
Maana nyie watu huku pia mtu akifariki mnaona kama alama.
Wameacha watoto wao. Wote wameacha watoto wao.
Ah, twende.
Tukabaki watu 4. Ndani ya watu 4 mimi kwa mama yangu nikawa nibaki peke yangu.
Baba yako alikuwa na wake wangapi?
Walikuwa na watu watatu.
Sasa wake watatu akazaa watoto nane jamani.
Wengine walikuwa nafariki.
Kwa sababu wake watatu alikuwa na watoto labda 24.
Wengine walikuwa nafariki. Katika uhai wake tuliorithi baba anapokufa 2005 tulikuwa watu 8 tu.
Sasa watu kwa sababu nyumbani kwenu mimi bibi yangu alizaa watoto 15.
Wengine walikuwa wameshafariki, walikuwa wameshatangulia, wengine walikuwa wameshafariki watu wakubwa.
Nimesikitika watu nane wake watatu.
Naam, wengine walikuwa wameshatangulia mbele za haki.
Kwani mtu wewe wake watatu kama watoto?
Walikuwa wameshafariki. Na mpaka sasa hivi wameshafariki tena 4, tubaki 4.
Na nyie wanaume mnanisikia hapa.
Na mpaka sasa wameshafariki.
Sikiliza bwana waziri.
Naam.
Hawa wanaume hapa.
Naam.
Ukiamua kuongeza mke, ongeza watoto. Sasa wewe una mke mmoja, kazaa watoto wanne. Unaongeza mke mwingine azaa mtoto mmoja. Weka watoto sita, wewe 10.
Sasa si watafariki?
Sasa wake wangapi?
Watatu.
Wake wangapi?
Watatu.
Watoto.
Kuja Itengelo au Saja. Ombi langu ni asante.
Asante.
Mimi naitwa Yasini Mboka, mkazi wa hapa Itengelo. Kero yangu mimi ni ya binafsi. Nashukuru sana mkuu wa mkoa kuja kuonana sisi hapa. Mimi baba yetu alishafariki toka mwaka 2005. Aliacha vitu vitatu. Aliacha baba marehemu vitu vitatu, Waziri Mboka. Aliacha nyumba, aliacha ng'ombe, aliacha mashamba. Na ndani ya uhai yake baba tulikuwa watu 8 tuliorithi. Lakini mpaka sasa tukabaki watu 4. Ikaonekana ndani ya watu 4 ndugu zangu sasa ambao ndani ya watu 4 tuliobaki wenzetu wote wameshafariki. Wakayauza yale mashamba. Yakauza yale mashamba.
Hebu subiri kwanza.
Naam.
Unaitwa mzee nani?
Yasini.
Hebu sema majina yako.
Naitwa Yasini Waziri Mboka.
Yasini Waziri Mkuu Mboka.
Waziri Mboka. Waziri Mboka. Baba alikuwa anaitwa Yasini, alikuwa anaitwa Waziri Mboka.
Ah, kwa ni waziri.
Mimi naitwa Yasini.
Maki misikia Yasini Waziri Mkuu Mboka.
Mimi naitwa Yasini.
Tuliza boli Yasini.
Naam.
Yasini Waziri Mboka.
Mboka, naam.
Baba aliacha vitu vitatu. Aliacha mashamba, aliacha ng'ombe na nini?
Na nyumba.
Na nyumba. Twende kazi.
Sasa baada ya hapo wenzangu ilipofikia safari hii wameuza.
Nyie mmezaliwa watoto nane?
Tuzao watoto 8.
Ndio.
Na mpaka sasa wameshafariki wenzetu 4, tukabaki 4.
Wanne. Na wamefariki wameacha watoto wao pia.
Mimi wameacha watoto wao pia.
Maana nyie watu huku pia mtu akifariki mnaona kama alama.
Wameacha watoto wao. Wote wameacha watoto wao.
Ah, twende.
Tukabaki watu 4. Ndani ya watu 4 mimi kwa mama yangu nikawa nibaki peke yangu.
Baba yako alikuwa na wake wangapi?
Walikuwa na watu watatu.
Sasa wake watatu akazaa watoto nane jamani.
Wengine walikuwa nafariki.
Kwa sababu wake watatu alikuwa na watoto labda 24.
Wengine walikuwa nafariki. Katika uhai wake tuliorithi baba anapokufa 2005 tulikuwa watu 8 tu.
Sasa watu kwa sababu nyumbani kwenu mimi bibi yangu alizaa watoto 15.
Wengine walikuwa wameshafariki, walikuwa wameshatangulia, wengine walikuwa wameshafariki watu wakubwa.
Nimesikitika watu nane wake watatu.
Naam, wengine walikuwa wameshatangulia mbele za haki.
Kwani mtu wewe wake watatu kama watoto?
Walikuwa wameshafariki. Na mpaka sasa hivi wameshafariki tena 4, tubaki 4.
Na nyie wanaume mnanisikia hapa.
Na mpaka sasa wameshafariki.
Sikiliza bwana waziri.
Naam.
Hawa wanaume hapa.
Naam.
Ukiamua kuongeza mke, ongeza watoto. Sasa wewe una mke mmoja, kazaa watoto wanne. Unaongeza mke mwingine azaa mtoto mmoja. Weka watoto sita, wewe 10.
Sasa si watafariki?
Sasa wake wangapi?
Watatu.
Wake wangapi?
Watatu.
Watoto.
Ni afisa tarafa ya Wanging'ombe. Kwanza huyu bwana, huyu mzee wangu Ni kweli tatizo lake analolizungumza, alifika ofisi kwanza ya mkuu wa wilaya akitoa malalamiko juu ya mashamba ambayo analalamika juu ya ndugu zake ambayo wanadai kwamba amedhulumiwa nao ndugu zake. Na katika ndugu zake kuna kaka zake ambao wanaishi Makambako, lakini pia kuna kaka yake, kuna dada yake anaishi kijiji cha Ikulimambo anavyodai yeye. Lakini kwa kiasi kubwa alikuwa anamlalamikia hasa huyu dada yake wa Ikulimambo. Jina kidogo limenitoka.
Anaitwa Fatu, waziri Mboka.
Fatu, yes.
Subiri, kwa hiyo aliyeuza dada yako.
Dada yangu.
Alikuwa anamlalamikia sana dada yake. Nikamwambia sasa cha msingi kama ni hivyo, ngoja nikupangie siku ili tukutane ofisini, uje na huyo dada yako ili niweze kuwasikiliza wote kwa pamoja, ikiwezekana kama tupange siku pia tuweze kufanya tufike site, kwa maana hilo eneo husika ambalo unafanya unalalamikia. Nikamwambia bwana, sasa cha msingi nisaidie mawasiliano ya huyo dada yako ili mimi niweze kuwasiliana naye, nimwambie kwamba aje lini ofisini kwangu na wewe pamoja. Nikamwambia lakini ikiwezekana pia nipate na mawasiliano yao kaka zako pia, ili kwa sababu na kaka zako nao wanalifahamu hilo jambo kwa kina juu ya hayo mashamba, tukutane wote kwa pamoja tuzungumze. Nikamwambia bwana, nitafutie namba ya huyo dada yako. Alichonijibu, ongea na mwenyekiti wa kijiji ndio akupatie hiyo namba ya simu.
Si wameshagombana kiasi kwamba hata hawasalimiani.
Ndio shida hapo inapokuja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Sio shida.
Nikamwambia sasa
Gavana, sikiliza.
Ndio.
Yaani huyu sasa yule ni mgomvi wake.
Ndio.
Unajua watu wa huku Njombe ndio maana wanauana sana. Hata ile heshima ya kwamba tumezaliwa pamoja haipo. Kwa hiyo maana huyu walivyogombana sasa akafuta na namba ya dadake. Maana huyu hawezi kublock. Huyu alifutilia mbali huko.
Ndio.
Sasa hiyo ni kazi yako ndugu yangu. Wewe umesoma nini?
Mimi nimesoma public administration.
Sasa ndo wadimini hapo.
Sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikafanya utaratibu wa kuwasiliana na mwenyekiti wa kijiji cha Ikulimambo. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba nisaidie namba ya Fatu au ikiwezekana huyo mwananchi wako nitafutie nikutanishe naye ili niweze kupanga siku nikutane na kaka yake huyo Yasini. Mwenyekiti wa kijiji cha Ikulimambo namuuliza kuhusu huyo mwananchi Fatu, anasema yeye hamjui. Nikampigia tena simu huyu ndugu yangu. Bwana, sasa huyo dada yako mimi nitampataje?
Hiyo isikushangaze. Mimi nimekutana na kesi ambayo huku huku, kesi ambayo mtu amemsusa mamake, babake amemsomesha la kwanza mpaka chuo kikuu, akampa na pension milioni 10. Alafu akafa akaacha kwenda kumzika. Unamuuliza kwa nini? Anasema kwamba babangu alinipa mtaji, biashara ikayumba. Ilivyoyumba, ndugu zangu wa kuzaliwa wanne wakaungana na mama yangu kunishambulia kwamba kwa nini biashara imenishinda. Sasa ulimsusaje babako kwenda kumzika? Akasema ndio, sina haja kwenda kuzika. Ehe, una muda gani toka hujaongea na mama yako? Na miaka 3. Mama yako alikuzaa tumboni? Ndio. Yupo? Yupo. Ukimpigia simu nilimblock nikafuta na namba yake. Ni watu wa huku. Unapokea kanisa? Akasema sipokei. Kwa nini? Kwa sababu ni amua kususa wazee. Yuko na mume wake. Na mume wake ni mtumishi wetu wa serikali huko Njombe. Na wapo. Nikamuuliza yule bwana, unaenda kumzika baba mkwako? Sijaenda kumzika. Wewe mke wako ulimposa ba? Nilimposa nyumbani. Baba mkwako mliongea naye? Tuliongea naye. Kwa nini hujaenda kuzika? Mke wangu alikataa siende. Sasa kama mwenye baba amekataa nisiende, mimi naendaje? Ndio watu wa huku Njombe. Kwa hiyo wewe governor, kwa sababu wewe utazeeka ukiwa governor. Kuna siku utapata cheo. Hata wewe Vero alikuwa governor kama akawa dasi. Kwa vitu hivi na wewe nenda. Chukua pikipiki, wewe Vero, sio unampaka mafuta wewe. Beba mwanasheria pale wa halmashauri nenda naye. Hawa wasalimiani, wamefutiana simu. Na naweza kukutana na dadake akwambia simjui hata sijawahi kumwona toka nimezaliwa. Mimi nishawahi kuamua kesi ya mama mtoto ambaye amemkataa mama yake kwenye, asema bibi hapa ni mtoto, anasema ulinizaa lini? Mimi sikujui. Akaambia wewe mtoto, huyu sio mama yako. Akasema mimi sio mamangu. Nani alikupeleka shule? Akasema nilipelekwa shule na kijiji. Kijiji nani alikupeleka? Kijiji ndo kilinipeleka mimi kwa wilaya. Huyu sio mama, sema sio mamangu. Umeelewa? Kwa vitu vya dunia inabadilika. Hawa unaweza kukutana nao kwambia yule anaweza kuambia huyu hapa ni mtoto wa nje, baba yetu alimkataa kabla hajafa. Utafanyaje? Kwa hiyo nimesema hivi kwa nini? Usikwazike. Hawa ni ndugu, wamegombana, wamefuta ukoo, hawana mawasiliano. Na yule mtu wa kijiji anaweza kama mwambie mwenyekiti wa kijiji, wakitafuta ambia mimi simjui, na hata akabadilisha na jina. Beba huyu bwana, kazi hii ya utumishi ni sadaka ndugu yangu. Hapa beba huyu bwana, weka kwenye pikipiki, Pigia Vero akuletee mwanasheria. Mnaenda kwa yule dada na uongozi wa kijiji, bwana, tunataka tusikize hili jambo kabla sijalipeleka wilayani. Nilijua.